Secondly, stand still, the Bible says.
Jambo la pili, Biblia inasema simama.
There are two things I have observed in my life:
Kuna vitu viwili nimevigundua kwenye maisha yangu,
the animal and the insect.
mnyama na mdudu.
How many of you knows bees?
Kuna wangapi wanamfahamu nyuki?
If you want to be bitten with bees,
Kama unataka kuumwa na nyuki,
when the noise is made around you
unaposikia kelele zinapigwa,
with a bee,
kelele za nyuki zinapiga, usifanye hivi.
don't do like this. When you do like this, then you are bitten.
Unapofanya hivi ndipo nyuki wanakuuma.
If you want to be safe, stand still.
Kama unataka kuwa salama, simama.
Stand still, even if it comes and stays onto your body.
Simama, tulia. Hata kama nyuki atakuja atatua kwenye mwili wako, wewe tulia tu,
Stand still,
tulia tu.
and off it will went.
Alafu baadaye nyuki mwenyewe ataondoka.
It will go.
Baadaye nyuki mwenyewe ataondoka.
But if you are trying to save yourself,
Lakini kama ukianza kujiokoa mwenyewe uko kwenye shida.
you are in trouble. That is how the bees threaten and beats the people.
Hivyo ndivyo ambapo nyuki wanatishia na kuuma watu.
So if you want to be safe,
Kwa hiyo kama unataka kuwa salama,
stand still.
simama, tulia, kimya.
And even if they come two or three of them,
Hata kama watakuja nyuki wawili au watatu, kama unataka kuwa salama,
if you want to be safe, stand still.
simama, tulia.
And even when you are beaten,
Hata pale unapoumwa
still stand still.
bado endelea kutulia,
Because you will be severely be beaten with many of them.
kwa sababu kwa kutulia utajiponya na kuumwa na nyuki wengi,
Because otherwise they will just come and beat you.
kwa sababu vinginevyo watakuja nyuki wengi na kukuuma.
And animals, dogs, lions,
Mnyama, mbwa, simba,
they will just be fierce unto you when you are so much afraid.
wanaweza watakushambulia sana kama unaogopa.
Leopards,
Chui,
in my area there were so many leopards those years.
kwenye eneo ambalo anatokea mchungaji kulikuwa kuna chui wengi sana.
So the leopards could come and catch maybe a goat or something in the society.
Chui wanaweza wakaja wakamkamata mbuzi.
So the people were just, they would just call themselves and surround the leopard.
Kwa hiyo watu wanaitana halafu wanamzunguka yule chui.
There were no guns those years.
Walikuwa hawana bunduki kipindi hicho.
So they would just stand with a sword,
Kwa hiyo wanasimama na mapanga yao,
javelin, cookie.
mapanga yao pamoja na mikuki yao.
And then they would just want to hit the leopard.
Kwa hiyo wataanza kutaka kumpiga yule chui.
So they surround the leopard
Kwa hiyo wanamzunguka chui
in the bush, whether it's a small or the, but they surround the area to make sure it is not going out.
huko porini. Kwa hiyo wanazunguka lile eneo kuhakikisha kwamba chui hachomoki.
But you know what?
Unajua nini?
The leopard was very clever.
Kwa hiyo yule chui alikuwa na akili sana.
He knew how to come out.
Alikuwa anajua namna ya kutoka.
He would just roar.
Kwa hiyo anaunguruma.
And those who have fear and those who are afraid,
Kwa hiyo wale ambao wana hofu
they fall down as dead.
wanaanguka chini.
Then the leopard found a way and goes.
Kwa hiyo na chui anaondoka.
If not so, the leopard, if not so, if they were standing
Kwa hiyo kama sio hivyo, kwa hiyo kama sio hivyo, wakiwa wamesimama,
still, and when he rolls,
na anapokuwa anaunguruma,
the one who is shaking,
yule ambaye anatikisika,
that is the one who is in trouble.
Huyo ndio ambaye anakuwa na shida.
Because the leopard will just jump from in the bush and go and hit him and go.
Kwa hiyo kwa sababu yule chui ataruka kutoka kule porini na atamrukia yule ambaye anaogopa na kumlalua,
And that will be the end of the case.
alafu anaondoka. Kwa hiyo hiyo itakuwa mwisho wa hiyo kesi.
So you see, it is the same in our life.
Unajua ni hivyo hivyo inatokea kwenye maisha yetu.
We are not to be shaken.
Hatuhitaji kutikisika.
We do not have to tremble.
Hatuhitaji kutetemeka.
We have the living God in our life.
Tunaye Mungu aliye hai ndani ya maisha yetu.
Yes, sometimes things are not okay. They are threatening us so much.
Yes, ndiyo ni kweli, mara nyingine kuna vitu ambavyo vinatutishia.
They bring us fear. But still God loves us. Still God is on our side.
Lakini bado Mungu anatupenda, bado Mungu yuko upande wetu.
So the Bible says, stand still.
Kwa hiyo Biblia inasema tusimame, tutulie.
Stand still. Turn to your neighbor, say, neighbor, stand still.
Mgeukie jirani yako mwambie tulia.
The Bible says, the third thing, see the salvation of the Lord.
Jambo la tatu, Biblia inasema tazama wokovu wa Bwana.
The Israelites were told not to see death, not to see graves, not to see the sea, not to see the Egyptians.
Wana wa Israeli waliambiwa wasione mauti, wasiwaone wa Misri, wauone wokovu wa Bwana.
And God is encouraging us here.
Na Mungu anatutia moyo leo.
We shouldn't see death. We shouldn't see the evil one troubling us. We shouldn't see the devil killing us. But we should see the salvation of the Lord.
Tusimuone shetani, tusione watu waovu wanaotaka kutusumbua, tuone wokovu wa Bwana katika maisha yetu.
In the other words, God is bigger than anything.
Kwa maneno mengine, Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote.
God is bigger than anything.
Mungu ni mkuu kuliko kitu chochote.
God is bigger than the devil.
Mungu ni mkuu kuliko shetani.
God is bigger than death.
Mungu ni mkuu kuliko mauti.
God is bigger than evil spirits, than demons.
Mungu ni mkuu kuliko roho chafu.
God is bigger than diseases or anything that is in your body.
Mungu ni mkuu kuliko magonjwa au kitu chochote katika maisha yako.
God is bigger than cancer.
Mungu ni mkuu kuliko kansa.
God is bigger than pressure.
Mungu ni mkuu kuliko
God is bigger than even diabetes.
Mungu ni mkuu kuliko hata ugonjwa wa kisukari.
God is bigger than even the problem of your heart.
Mungu ni mkuu kuliko hata matatizo yako ya moyo.
God is very bigger, is very big than anything.
Mungu ni mkuu kuliko kitu chochote kile.
So stand still and see the salvation of God.
Kwa hiyo simama na uone wokovu wa Bwana.
And the Bible says it is God himself who shall accomplish his salvation.
Na Biblia inasema ni Mungu mwenyewe ambaye atautimiliza wokovu wako.
In the other words, God will save you from the trouble that you're undergoing.
Kwa maneno mengine, Mungu atakuokoa kutoka katika matatizo ambayo unapitia.
God will save you from sicknesses.
Mungu atakuokoa kutoka katika magonjwa.
God will save you from diseases.
Mungu atakuokoa kutoka katika magonjwa.
God will save you from demons.
Mungu atakuokoa kutoka katika mapepo.
God will save you from witchcraft spirit.
Mungu atakuokoa kutoka katika nguvu za kichawi.
God will save you from every evil that is approaching your life.
Mungu atakuokoa kutoka katika uovu wowote ambao unakukaribia.
God will save you from the enemies that you see in your workplace.
Mungu atakuokoa kutoka katika maadui unaowaona kazini kwako.
God will save you from the enemies you are seeing in your business.
Mungu atakuokoa na maadui unaowaona kwenye biashara yako.
God will save you from the devil that is trying to fight your family.
Mungu atakuokoa na shetani ambaye anajaribu kupambana na familia yako.
God will fight for you.
Bwana atapambana kwa ajili yako.
God will save you.
Mungu atakuokoa.
You will be saved.
Utaokolewa.
Not only, not tomorrow, but this is a present perfect tense.
Sio kesho. Huu ni wakati uliopo mkamilifu.
You shall be saved.
Utaokolewa.
As you reject fear, as you stand still, as you see the salvation of the Lord instead of other things, God will save you.
Unapoikataa hofu, unaposimama, unapouona uokovu wa Bwana, Mungu atakuokoa.
I say it again, God will save you.
Nasema tena, Mungu atakuokoa.
I say it again, God will save you.
Nasema tena, Mungu atakuokoa.
God will save you from calamities.
Mungu atakuokoa kutoka katika majanga.
God will save you from dangers.
Mungu atakuokoa kutoka katika hatari.
God will save you from demons.
Mungu atakuokoa kutoka katika mapepo.
God will save you from diseases.
Mungu atakuokoa kutoka katika magonjwa.
God will save you from your enemy.
Mungu atakuokoa kutoka katika maadui zako.
God will save you from any calamity that is coming.
Mungu atakuokoa kutoka katika majanga yote yanayokuja mbele yako.
God will save you from tribulations.
Mungu atakuokoa kutoka katika shida.
God will save you from difficulties.
Mungu atakuokoa kutoka katika matatizo.
God will save you from the world.
Mungu atakuokoa kutoka katika ulimwengu.
God will save you from the darkness.
Mungu atakuokoa kutoka katika giza.
God will save you from any kind of spirit, even the spirit of your family.
Mungu atakuokoa kutoka katika roho zote, hata zile roho za familia yako.
God will save you.
Mungu atakuokoa.
Few months we heard about the spirit of the family
Miezi michache iliyopita tulisikia kutoka katika kuhusu roho za familia
that makes a fall up even for the born again Christians.
ambazo zinasumbua hata watu waliookoka.
Maybe you were asking whether that was true or not.
Na si ajabu ulikuwa unauliza hiyo ni kweli au sio kweli?
It is true because the devil is not dead.
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu
He is still at work.
shetani bado hajafa, yupo anafanya kazi.
But we are serving a good God, a great God, a mighty God, a serving God, a miracle God, a wonderful God.
Lakini tunamtumikia Mungu mzuri, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu anayeokoa, Mungu wa miujiza, Mungu wa ajabu.
So we are safe because the Lord cares for us.
Tuko salama kwa sababu Mungu anatujali.
We survive because God is on our side.
Tunaishi kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
Fourth, the enemy that you are seeing today,
Jambo la nne, adui ambaye unamuona leo
you will see them no more.
hutamuona tena.
You will see them no more.
Hutamuona tena.
Maybe you are seeing the surrounding and the enemies. You know, sometimes you have enemies everywhere.
Huenda unaona umezungukwa na maadui kila pande.
I have a good news to you this morning.
Nayo habari njema kwako asubuhi ya leo.
You will see them no more.
Hutawaona tena adui yao.
You will see them no more.
Hutawaona tena.
Brothers and sisters, I am standing again like Moses, a servant of God.
Ndugu zangu, nasimama tena kama Musa mtumishi wa Mungu.
I am standing as a servant of God, as a prophet of God, as a messenger of God, as a preacher of the gospel, as a teacher of the word of God, as a teacher of the Bible.
Nasimama kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu, kama mjumbe wa Mungu, kama mhubiri wa Injili, kama mwalimu wa neno la Mungu, kama mwalimu wa Biblia.
I am telling what the Bible have said about you and what the Bible have told me to tell you.
Nakwambia kile ambacho Biblia inasema kuhusiana na wewe, na kile ambacho Biblia imeniambia nikwambie.
The Bible says, do not be afraid.
Biblia inasema usiogope, simama tu
Stand still. See the salvation of the Lord.
uone uokovu wa Bwana.
The enemies you are seeing today, you shall see them no more.
Adui unayemuona leo hutamuona tena.
Why? Because the Lord will fight for you to allow the peace that is missing in your life to be available for you.
Kwa nini? Kwa sababu Bwana atapigana kwa ajili yako na kuruhusu amani iliyopotea katika maisha yako iwepo irejeshwe tena.
You know, sometimes we cry a lot,
Unajua mara nyingine unalia sana
because of what is happening in our life.
kwa kile ambacho kinatokea katika maisha yako, lakini Biblia inasema adui unayemuona leo hutamuona tena, hutalia tena,
But the Bible says, the enemy you are seeing today, you shall see them no more. You shall not cry again, because God is fighting for you.
kwa sababu Bwana anapambana kwa ajili yako.
God is doing something for you.
Bwana anafanya kitu kwa ajili yako.
God is fighting for your life.
Bwana anapambana kwa ajili ya maisha yako.
God is fighting for your life.
Bwana anapambana kwa ajili ya maisha yako.
That is my fifth point. God will fight for you and you will have peace.
Jambo la tano, Bwana atapambana kwa ajili yako na utaipata amani yako.
Lastly,
Jambo la
hear the Lord and hear the servants of God.
mwisho, msikie Bwana na wasikilize watumishi wa Bwana.
That is how we move forward.
Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusonga mbele.
The reality remains there.
Ukweli unabakia pale.
The Israelites people couldn't understand what Moses was saying as a leader.
Wana wa Israeli hawakuelewa kile ambacho Musa alikuwa anasema.
And sometimes you do not even understand me.
Na kuna wakati mwingine hata hatumuelewi mchungaji,
Because I am standing as a leader.
kwa sababu anasimama kama kiongozi,
And when God gives me a message, I have to present it as what the Lord has said.
na Mungu anapompa ujumbe anauleta kama ambavyo Mungu amesema.
I don't have to reject what the Lord wants you to hear.
Hana sababu ya kukataa kile ambacho Mungu anataka wewe usikie.
And when I speak, I do not just try to speak. I speak what is needed.
Na anapoongea hajaribu tu kuongea, anasema kile ambacho unatakiwa kukisikia.
But there were problems here.
Lakini kuna matatizo hapa,
And there were true and reality.
kuna ukweli hapa.
When God was telling Moses to tell the Israelites to move forward,
Mungu alipokuwa anamwambia Musa awaambie Waisraeli wasonge mbele.
forward where?
Mbele wapi?
They were sea.
Kulikuwa kuna bahari mbele.
So forward where?
Kwa hiyo mbele wapi?
People were crying, and Moses was also crying.
Watu walikuwa wanalia na Musa akaanza kulia pia,
Because Moses was not, he had nothing to speak.
kwa sababu Musa alikuwa hana kitu cha kusema.
Even when he said, do not be afraid, stand still, see the salvation of the Lord.
Na hata pale alipokuwa anawaambia msiogope, msiogope, simameni tu utazamani wokovu wa Bwana.
The enemy you are seeing today, you shall not see them.
Adui mnaoona leo,
The enemies were still there.
adui mnaoona leo hamtaona tena. Lakini bado maadui walikuwa wako pale.
The enemies that he was saying, they were still coming.
Wale maadui alikuwa anasema walikuwa wanakuja bado,
But the sea was also still there.
na bahari ilikuwa bado iko mbele pale.
Now you are telling us, move forward where?
Na sasa unatuambia tuendelee mbele wapi?
That was a strange story.
Kwa kweli hiyo ilikuwa ni habari ya tofauti.
How do you tell the people to move forward into the sea?
Unawezaje kuambia watu waendelee mbele kuna bahari?
And some scholars have reduced the depth of the message.
Na kuna baadhi ya wasomi wa Biblia wamepunguza ukali wa ujumbe.
They say the sea was not deep so much, so it was just 1 meter
Wanasema kwamba ile bahari haikuwa na kina kirefu sana, ilikuwa ina kama mita, ilikuwa kama ina kama mita moja tu kwenda chini
to the extent that no, yeah, just 1 meter or 2 feet.
au feet 2.
So they try to think in a physical sense.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kufikiri kwa namna ya kawaida tu ya kibinadamu,
But the truth remains there.
lakini ukweli unabakia pale, kwa sababu
Because if the water was just few like that,
kama maji yangekuwa ni machache kama hivyo wanavyosema hao wasomi,
how could the Egyptians die
wana wa
with their chariots, with their horsemen?
Israeli wangekufaje sasa pamoja na farasi zao na magari yao?
How could they die? So we discover
Kwa hiyo tunaona hapa
the story of the Bible is true than the scholars.
hadithi ya Biblia ni ya kweli kuliko maelezo ya hao wasomi.
And few water is not a sea.
Na maji machache sio bahari.
By the way, you have gone to the school.
Najua mmekwenda shule.
Have you heard any sea that have no deep waters?
Mmeshawahi kusikia bahari yoyote ambayo haina kina kirefu?
If you have heard and you have reached to that sea, just wave unto me.
Kama umeshawahi kusikia, nyanyua mkono wako.
Or you have seen something like that. A sea is a sea.
Bahari ni bahari.
The water must be deep.
Kina lazima kiwe kiko kirefu,
And that is why it's called a sea.
na ndio maana imeitwa bahari.
So the reality is there.
Kwa hiyo ukweli uko pale,
And this is what we are facing even in today.
na hiki ndio ambacho tunakutana nacho hata leo.
When a pastor says, God will help you, God will save you, God will deliver you, God will heal you.
Mchungaji anaposema Mungu atakusaidia, Mungu atakuokoa,
And mostly, if you are a sick,
na wengi kama ni mgonjwa
when the pastor says God will heal you, that is when pains increases.
ya Mchungaji anaposema Bwana atakuponya, hapo ndipo maumivu yanapoongezeka
And things come to be worse.
na vitu vinaonekana kuwa vinakuwa vibaya zaidi,
But the truth remains there.
lakini ukweli unabakia pale.
When God says, because God have never lied, because he is not a human being.
Mungu anaposema ni kweli, kwa sababu Mungu hajawahi kudanganya, yeye sio mwanadamu.
So this morning, hear the Lord and his word and believe and trust it.
Kwa hiyo asubuhi ya leo sikia neno la Mungu na liamini,
And whatever the Lord have spoken, it shall come to pass.
na chochote ambacho Bwana amesema kitatokea.
Demons will not hinder God.
Mapepo hayawezi kumzuia Bwana.
Evil spirit will not hinder God.
Roho chafu haziwezi kumzuia Mungu.
Situations shall not hinder God.
Hali haziwezi kumzuia Mungu.
Your sicknesses shall not hinder God.
Ugonjwa wako hauwezi ukamzuia Mungu.
Your evil spirit will not hinder God.
Roho chafu haziwezi kumzuia Mungu.
That witchcraft spirit will not hinder God.
Roho za kichawi haziwezi kumzuia Mungu.
The obstacles and hindrances will not hinder God.
Vikwazo havitamzuia Mungu,
Because God is above all.
kwa sababu Mungu yuko juu ya vitu vyote.
God knows everything, including what is happening in your life today.
Mungu anajua kila kitu. Pamoja na vile ambavyo vinatokea katika maisha yako asubuhi ya leo.
So he will help you, he will save you, he will deliver you.
Kwa hiyo atakusaidia, atakuokoa, atakukomboa.
One word.
Neno moja,
Just one word.
neno moja.
Keep going.
Endelea mbele, endelea mbele, usikate tamaa, endelea mbele.
Keep going. Never give up. Keep going. Your morning is coming.
Asubuhi yako inakuja.
And God will watch you in the watch of the morning.
Mungu anakutazama,
He will see you through the pillar of fire.
atakuona katikati ya nguzo za moto,
And he will trouble the enemy for you.
na atapambana na adui kwa ajili yako,
And the enemy will not fight you again.
na adui hawezi kupambana na wewe tena, hata kutaabisha tena.
He will not trouble you, but he will trouble the enemy.
Lakini Yesu atamtaabisha adui.
God will trouble the enemy of your life.
Mungu atamtaabisha adui wa maisha yako.
I don't know how many enemies do you have.
Sifahamu maadui wangapi unao, lakini habari njema ni hii:
But the good news is this. God is watching you in the morning watch.
Mungu anakutazama nyakati za asubuhi,
He's watching you in the morning watch.
anakutazama wewe.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, asubuhi yako imekuja,
your morning has come. Tell them, your morning has come.
asubuhi yako imekuja.
And this is what I believe. Your morning has come.
Na hiki ndicho naamini, asubuhi yako imekuja.
And when the morning comes, God will see each and everything about your life.
Na asubuhi inapokuja, Mungu atakiona kila kitu kinachohusiana na maisha yako.
He will not just see,
Haoni tu,
but he will perform a miracle that you have ever needed from him.
na atatenda muujiza ambao hujawahi kuuona,
Because he has seen you through the pillar of the fire
kwa sababu amekuona kupitia nguzo za moto.
in the morning.
Asubuhi, asubuhi.
In the morning, the night has gone.
Usiku umekwenda, jana imekwenda, leo imekwenda, asubuhi imekuja, asubuhi imekuja.
Yesterday has gone. Today is gone. The morning has come. The morning has come. And this is your morning.
Na hii ni asubuhi yako.
Turn to your neighbor, say, neighbor, this is your morning.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hii ni asubuhi yako.
Stand up, stand up wherever you are. This is your morning.